Welcome, welcome once again, YouTubers. Today we are going to learn about the use of we and us. We ni sisi na us ni sisi, zinatofautiana katika matumizi. I ni mimi na me ni mimi, zinatofautiana katika matumizi. Let us start with we. Hebu tuanze na we. We inatumika unapo ni sisi wakati tunakuwa tunafanya kitu fulani. Eh? We have lived here. Tumeishi hapa. Hapo tunaanza na we tunapoelezea kwamba sisi tumeishi hapa. We have lived here. We have lived here. Maybe for 2 years or for 3 years. We have lived here. Tumeishi hapa. We are going. Tunaondoka. Hapo tunaanza na we. Sisi tunaondoka. We are going. Tunakwenda. We are teachers. Sisi ni walimu. No, sorry. We are together. We are together. Tuko pamoja. Sisi tuko pamoja. We are together. Tuko pamoja. We are studying. We maana yetu sisi. We are studying. Tunasoma. Tunasoma. We are studying now. We are studying. We are friends. Sisi ni marafiki. We, sisi. We are friends. Sisi ni marafiki. Unaona, unapoelezea kwamba unaelezea kwamba unafanya nini au uko na namna gani, ndio unakuwa unajielezea, therefore inakuwa ni we are. Lakini unapokuwa unaelezea kufanyiwa kitu, yani unaelezewa labda upewe au ufanye nini au uambiwe au na kadhalika, kama tutakavyoona kwenye mifano. Tena hatutumii us, hatutumii we, tunatumia us. Us ambayo na yenyewe inamaanisha sisi. So for example, give us our food, tupe sisi chakula chetu. Yani give us inaunganika moja kwa moja kwamba ni tupe. Give us our food, tupe chakula chetu. The teacher is teaching us. The teacher is teaching us. Mwalimu anatufundisha. Unaona us, na mara nyingi inakuwa mwishoni mwa sentence au mwishoni mwa neno, haianzi kwa sababu unakuwa unatendewa. He did not tell us anything. Eh? Hakutuambia kitu chochote sisi. Us hapa. He did not tell us. Na kama unataka kumwambia mtu kwamba tell me, yani unamwambia niambie, utamwambia tell me. Itaanza tell alafu me. Sasa us nako kwenye sisi na yenyewe inakuwa hivyo hivyo. Tell us, yani tuambie. Tell us anything. He did not tell us anything, hakutuambia chochote. She forced us, yani alitulazimisha. Unaona, inakuja us, sio she forced we. Ah, ah. She forced us, alitulazimisha. She forced us to stay, alitulazimisha kukaa hapa. Okay, unaona kwamba us inakuja unapokuwa unaelezea pale unapotembea. Tell us your name, tuambie jina lako, tuambie jina lako. Yani tunataka wewe utuambie sisi jina lako. Tell us your name. I have stayed here. Sasa hapa tumemaliza kwenye us na we ambayo inamaanisha sisi, we na us kumaanisha sisi. Tunakwenda kwenye I na me. I na me. I have stayed here, nimeishi hapa. Kwa hiyo hapa unaelezea kwamba umefanya nini eh? Unapotenda, unapoelezea vile vitu unafanya, unaanza na I, kama kule unapoanza na we. We are going, we are coming, tunafanya hiki, tunakuja, tunaenda. Hapo unaanza na we. Na kwenye Kiingereza hivyo hivyo, I am going, I am coming, I have stayed here, nimeishi hapa.
I am going to village, unaanza na I. I am going to the village, na kwenda kijijini. I am coming now. Huwezi ukasema me am coming au me coming, hapana. Unaanza na I. I am coming now, nakuja sasa hivi. I like swimming, nataka na au napenda kuogelea. Unapoelezea kile kitu unachokifanya au hali yako, unaanza na I. Sasa kutendewa sasa kwamba nipe au nifanyie hiki au nifanyie hivi, niambie fanya nini, unasema inakuwa ni me sasa, inakuwa sio I. Huwezi ukasema give I, unasema give me. Give I haiji, ni give me some water, kama ilivyo kwenye us, give us, na huku kwenye me sasa mimi ni give me some water, nipe maji. Marwa told me this. Marwa aliniambia hiki kitu. Marwa ndo aliniambia. Marwa told me. Sio Marwa told I. No. Kama wewe ndo unamwambia Marwa, ungesema I told Marwa. Sawa, lakini yeye ndo anakuambia kwa, so inakuwa Marwa told me this. I no, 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 sorry. Don't make me sad. Usinifanye, usinisikitishe. Sawa? Don't make me sad please. Usinisikitishe. Yani ina maana kwamba hautaki akusikitishe. This game made me tired. Huu mchezo umenichosha, umenifanya nimechoka. This game has made me tired. This game made me tired. Huu mchezo umenichosha. Yani hapo ni hali ambayo imekutokea wewe, unaielezea ndo unatumia me. No, sio I. So unaweza ukaona hizi tofauti ni muhimu sana katika kukuza Kiingereza chako, ambao we na us au I na me. Please subscribe to our channel. Thank you for playing our video and learning with us. Thank you very much for this chance. And we need you to subscribe. Please, naomba ubonyeze sehemu ya kusubscribe, usubscribe ili usikose somo linalofuata. Pia kulike na kushare ni muhimu. Asanteni sana.